Sasa nimesema Mungu anashughulika na mambo matatu muhimu. Cha kwanza, kulikamilisha agano lake.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18.
Ndiyo.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako,
aifanye imara agano lake aliyowapa baba zako, Kama hivi leo.
kama hivi leo.
Kwa hiyo kumbe hakupi nguvu uende ukalingishe wengine.
Ndiyo. Yes.
Anakupa uwezo utakaosababisha jambo kwa ajili ya agano lake.
Ndiyo.
Na ndio maana hata Israeli wako utumwani Misri, Mungu hakuwatoa kwa sababu ya utajiri.
Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Mungu hakuwatoa kwa sababu ya usomi.
Yes.
Mungu hakuwatoa kwa sababu ya sura nzuri.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu hakuwatoa kwa sababu waliomba sana. Ila aliwatoa kwa sababu ya agano lake. Alipolikumbuka agano lake, ndipo naona anasema Musa, nenda ukawatoe Israeli, sababu nimelikumbuka agano langu nililoagana na baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Ndiyo. Yes. Yes.
Maana yake kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa hana agano na watu walioko Misri. Alikuwa na agano na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Na ndicho kinachompeleka Mungu Misri kuwatoa uzao wa Ibrahimu, sawa sawa na lile agano aliloagana na Ibrahimu kwamba watakao utumwani miaka 400 alafu nitaenda kuwatoa.
Yes. Ndiyo.
Kama lisingekuwa lile agano, kumbe hao watu wasingekombolewa, kumbe hao watu wasingeponywa. Nimesema weka akilini hili.
Ndiyo.
Umeokoka, elewa umeokoka.
Ndiyo.
Mungu anahitaji kulituza agano lake.
Yeah.
Haujaokoka ili upate kufurahisha watu duniani.
Ndiyo. Yes.
Mungu anahitaji aujenge ufalme wake kupitia wewe.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.